Salvation. But there is a reward for service. Eh? Ufanye kazi ili upokee wokovu. Unatakiwa tu kuamini. Lakini kuna thawabu kwa mtu anayehudumu baada ya kuokoka. Oh oh. Hiyo mlikuwa mjajua eh? Mlikuwa mnajua tu kazi zenu zinaenda bure. Kwa kufanya uinjilisti na thawabu. Eh? Namna wanavyofanya ndio inaeleza kama wanapata thawabu au upewi. Haleluya. Haleluya. Ngoja niwaambie, ikifika swala la wokovu wote tuko sawa. Swala la bidii baada ya kuokoka tunatofautiana. Hizo tofauti zina impact. Haleluya. Twende taratibu. Mimi nalipanda, okay. Okay, mstari wa ngapi tumefika? Wa 8. Maana yeye apandaye naye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawa sawa na taabu yake mwenyewe. Kwa taabu yetu Mungu haichukulii poa. Sawa eh? Sawa. Aha. Anasema hivi, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na nani? Na Mungu. Ninyi ni shamba la nani? La Mungu. Ni jengo la nani? La Mungu. Kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa, mimi kama mkuu wa wajenzi, Paulo anajichukulia title hapa, mwenye hekima, naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu naangalie jinsi anavyojenga juu yake. Ameweka msingi, watu wawe makini wanavyojenga juu yao msingi. Anasema mstari wa 11, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ule uliokwisha kuwekwa, yaani Kristo. Msingi hapa ni nani? Kwa hiyo ujenzi unafanyika juu ya Kristo. Sawa? Je, inawezekana mtu akajenga nje ya Kristo na akasema ajenga kanisa la Mungu? Yes. Inawezekana mtu akajenga juu ya Kristo, lakini anachokijenga haifanani na Kristo. Haleluya. Kwani kwenye mikutano ya nje, si tunapewaga Kristo mkutano wa nje? Ukifika ndani unajengewa kitu kingine chochote hakifanani na ulichokipokea. Eh? Haleluya. Twende taratibu tutaelewa. Anasema hivi, kumbuka hapa anaongea na wahudumu eh? Anaongea na watu gani? Good. Msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ule uliowekwa na Kristo, yaani Kristo. Lakini mtu akijenga juu ya msingi huo, angalia anachojenga juu ya msingi huo, dhahabu. Unaona quality ya hivyo vitu eh? Kwenye huku kujenga unaweza kuweka nini? Dhahabu au, are you alive? Mbona mwitiki? Dhahabu au dhahabu au mawe ya thamani au kwa juu ya Kristo unaweza kuweka nini? Dhahabu au mawe ya thamani au quality zinaweza kutofautiana. Wewe aliweka manyasi ni noma zaidi. Haleluya. Kwa mtumishi wa Mungu anaweza akawa anajenga, lakini mwingine anaweka dhahabu. Oh my God. Mimi naweka dhahabu au nyasi? Haleluya. Ehe. Anasemaje? Kazi ya kila mtu. Kwa hakuna kazi itakayofichika. Si ndio eh? Okay. Unajua hii ndio inaitwa hukumu ya waamini. Kwenye hukumu hii kazi zao ndo zinapimwa, sio wao. Sasa wao ni watoto wa Baba, kazi yao ndo zinapimwa. This is judgment, not condemnation. Hallelujah. Hallelujah. Sema apostle, unasemaje?
Kwa sababu wasioamini wamekwisha kuhukumiwa. Hamna kikao na Baba. Kwanza wakifa ndo wamepotea. Sinaelewa maana yake? Sababu hana uzima wa milele. Si ndio? Lakini sisi tunaweza kusimama mbele ya Baba yetu na ripoti. Ripoti ya nini? Utendaji kazi kama watoto wa Baba. Sasa kama upendi majukumu, hii mistari inakwaza sana. Kaambia ufanye injili, hata nisipofanya injili sisi nimeokoka, inatosha sana. Sema. Haleluya. Mstari wa ngapi? 13. Maana siku ile, sema siku ile. Kwa kuna siku itaidhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto. Ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Utaijaribu nini? Kwa muamini si anayejaribiwa, ni kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Ametumia moto kwa sababu ametumia figa ya kuelezea ubora wa kazi unapopimwa kama mjenzi. Mjenzi, he uses his language za kutumia moto kupima thamani ya kitu. Ukipitisha moto, dhahabu inakuaje? Mawe yanakuaje? Majani yanakuaje? Nyasi zinakuaje? Umeona eh? Anasema hivi, ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. 14. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake, juu ya nini? Huo moto. Kwa hiyo ametumia mfano wa karibu eh? Haleluya. Karibu unajua furnace eh? Ametumia lugha ya picha ya furnace, ikikaa atapata thawabu. Okay. Ni kazi gani ambayo inabaki kwenye moto? Dhahabu, dhahabu, dhahabu. Kwa hiyo ngoja nikwambie kwa nini dhahabu ibaki? Kwa sababu quality ya kazi ya Kristo ni ya thamani sana. Usiweke juu yake uchafu. Ndio maana yake. Kwa kama umeamuru kuhubiri kweli, weka bidii kwenye kuhubiri kweli. Kwa hiyo inapimwaje? Moja, type of message unayohubiri baada ya kuamini. Namba mbili, bidii yako kwenye huo ujumbe. Bidii yako. Haleluya. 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 Okay, 15 anasema hivi, kazi kwa sababu inapatikana kazi yako ikiwa ni njema. Sawa eh? Sawa eh? Kwa hiyo waamini hapa wanakomaa tu na thawabu basi. Kwa sababu wana uhakika na wenyeji wa nyumba ya Bwana. Sema hamjui. Okay, mstari wa ngapi? Kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara. Atapata hasara nini? Ya kazi, sio ya nafsi yake. Sawa eh? Inayoteketea pale ni nini? Kazi. Ila yeye mwenyewe ataokolewa. Nani ataokolewa? Yeye. Nani? Huyo mhudumu anayejenga vibaya. Mtu mmoja akaniambia, hivi kama mtu anaamini kweli alafu akaanza kufundisha mafunyo funyo, si aendi mbinguni eh? Nikamwambia ndio yuko mbinguni kwanza. Kwa actually hatujitahidi kumtumikia Mungu ili tuende mbinguni. Hiyo imeisha. Tunamtumikia Mungu moja kwa sababu ni baba yetu. Lakini huyo baba na yeye hapotezei kazi zetu. There is a reward for every good work a believer does. Kuanzia mwenendo wake katika maisha na mwenendo wake katika Injili. There is a reward. Hallelujah. Hallelujah. Kwa haiendi bure. Wale wanaofanya vibaya wataokolewa, lakini kazi zao zitapotea. Ni sawa na kwenda kwenye sehemu, kwenye sherehe, watoto wamevalishwa mataji, alafu wewe uko umepauka hapo. Bwana we, hautaona aibu. Sasa mimi kwenye kuingia mbinguni, hata kama nikaa mlangoni, yaani tu kwamba siko katika jehanamu, mlangoni tu, yaani Baba naruhusu mlangoni tu.
Nikiwa hata mlinzi wa geti. Acha ujinga. Acha nini? Fanya kazi ya Baba kwa bidii. Haleluya. Fanya kazi ya Baba kwa nini? Kwa bidii. Umeshaelewa eh? Yeah. Huko mbele tutadiscuss kwa undani. Wengine wanauliza, hivyo itakuwaje jamani, nitaenjoyje? I wish najue ni hata mimi sijaenda, sijui nitaenjoyje. Bado niko hapa. Okay. Hii tulianzia wapi jamani? Eh? Ah, Iskanda. Iskanda alifanyaje jamani? Atalipwa? Sasa Iskanda jamani. Iskanda atalipwa. Sasa unaona Iskanda atalipwaje? Ina maana anapomtesa Paulo anapoteza taji. Anapokataa kutii anapoteza taji. Haya ndo atalipwa. Kwa sababu huyu ni mwamini ujue. Eh? Haleluya. Kwa sio kwamba yeah. Kwa siku ile ni nini? Kiama ya wafu. Unajua kuna kiama ya wafu eh? Ndugu zetu waliotangulia ambao walikuwa katika Bwana wote tutawaona, si ndio eh? Yeah. Kwa kuna kiama ya wafu. Najua kuna wengine hawaamini kwenye kiama ya wafu. Itakuwa hauna tofauti na Masadukayo. Haleluya. Paulo amedefend kiama ya wafu kwenye Wakorinto hii, kitabu hicho cha Wakorinto sura ya 15. Kwa hiyo unaweza kaenda pale kustudy juu ya kiama ya wafu. Tumeshaanza kufanya Bible study eh? Kiama ya wafu kwenye Wakorinto wa kwanza 15 ameidiscuss Paulo. Kwa siku ya Bwana ni siku ile ambapo watakatifu wote walio hai na watakaofufuliwa watavalishwa miili mipya. Si sawa eh? Haleluya. Haleluya. Hiyo inaitwa ukombozi wa miili. Redemption of our bodies. Ambapo hakuna kuugua tena. Unaona eh? Sawa? Yeah. Hizo za mbele huwa bado najiepusha kuvisema kwa nguvu sababu bado kuna vitu vingi sijavikava. Tumeelewana mpaka hapo eh? Okay. Sasa turudi, tumeshamuelewa Iskanda. Iskanda anapoendelea. Fileto tumeshamuona. Kuna watu wawili sasa wametajwa walikuwa na shida. Iskanda, Himenayo na Fileto. Himenayo amefanikiwa kumshawishi na Fileto. Iskanda ameingia nehemu, anapingana na Paulo kwa nguvu. Paulo anasema nimewakabidhi shetani. Kwa kama ni kuwakabidhi shetani, Paulo hawezi akawa na nia mbaya na hawa watu. Kukabidhi shetani ni kazi njema. Ina sound weird. Hallelujah. Okay, tuangalie maneno haya. Umeona amesema amempa shetani wafundishwe wasimtukane Mungu. Eh? Eh? Kwa hiyo kuna shule. Nuru amekunja uso. Kuna shule. Tuna uhakika kwamba shetani hana shule ya imani as a person. Kwa anasema nimempa shetani watao ili wafundishwe wasimtukane Mungu. Turudi kwenye Wakorinto wetu. Wakorinto wa kwanza mlango wa 3, mlango wa 5, tuanze mstari wa 13. Ni ngapi? Mstari wa 5. Tuanze mstari wa 3. Okay. Tuanze mstari wa 3 tu kwanza. Anasema kwa maana kweli nisipokuwa katika mwili, nisipokuwa kwa mwili, lakini kuwapo kwa roho, mimi mwenyewe nimekwisha kumhukumu yeye aliyetenda jambo hilo, kana kwamba nikiwapo. Maana yake nikiwa mbali naandika waraka huu, nimeshatoa hukumu kama vile niko pamoja na ninyi. Sawa eh? Katika jina la Bwana wetu Yesu, mkiwa mmekusanyika pamoja na roho yangu, pamoja na uweza wa Bwana wetu Yesu, kumtolea mtu shetani mtu huyo, ili mwili uadhibiwe na ili roho iokolewe katika siku ya nini? Ya Bwana Yesu. Actually ametaja roho kuokolewa hapa. Tutaangalia huko mbele pia alimaanisha nini. Haleluya. Swala la kujiuliza, hili jambo linafanyika wapi? La makabidhiano au kumtolea.
Shetani atoa mafunzo wapi kama ni person? Ili awarekebishwe, anapewa shetani watu hawa watu wapi? Paulo anasema jambo hili linafanyika kwenye makusanyiko. Mkusanyikapo pamoja na agree na ninyi mnapokutanika mkiwa mmekusanyika pamoja. Hivyo mstari wa ngapi pale? Wa 4. Katika jina la Bwana Yesu ninyi mkiwa mmekusanyika pamoja na roho yangu pamoja na uwezo wa Bwana wetu Yesu Kristo kumtolea shetani mtu huyo. Kwa hili tukio linafanywa na kanisa zima. Mmekusanyika. Ni kanisa zima linafanya. Hajasema viongozi wafanye hiyo kazi. Kanisa zima linafanya kazi ya kumtolea mpendwa shetani. Haleluya. Swali la kwanza la kujiuliza muhimu, huyu mpendwa amefanya jambo gani mpaka atolewe shetani? Janet, upo? Amefanya nini? Mstari wa tuanze moja. Moja, asema mstari wa kwanza. Yakini imeenea, sema imeenea. Sema imeenea. Kiingereza anasema it is common known. Maana yake hii ilikuwa ni issue ya kawaida. Akisema imeenea, maana yake ni jambo ambalo linafanyika na liko endorsed. Ni jambo la kawaida. Umeona ilivyo zito jambo lenyewe? Imeenea, habari imeenea ya kuwa kwenu kuna zinaa, koma, na zinaa ya namna isiyokuwa hata kwa mataifa, koma, kwamba mtu awe na mke wa babaye. Sasa ndo maana anampa shetani kwamba mtoto wa baba yake ni bebi wake, mke wa baba yake ni bebi wake. Okay, nikisema ni mama yake, anasema kwenye aina hii ya zinaa ilikuwa kanisani, mataifa wanaiga. Sasa mtoto akizaliwa anakuwa mama anamuita mama, anamuita mjukuu. Bibi huyo anakuwa mtoto anamuita mama, anamuita bibi. Baba na anaitwa nini? Bibi na mama. Bibi ambaye ni mama. Yeye atumie kai pale katikati. Mama ambaye ni bibi. Kwa Paulo anasema mstari wa 3, nimekwisha kumhukumu. Mimi mwenyewe nimekwisha kumhukumu. Tunajua muamini hahukumiwi. Kwa nini tueleze maana ya hukumu hapa? Warumi 8:1-2 nasemaje? Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa muamini hahukumiwi, hapatwi na condemnation, katakrima. Mstari wa 31 na 34 inaonyesha kwamba muamini ana uhakika na nafasi yake katika Kristo wala hawezi kuhukumiwa. 31 na 34 Warumi 8. Hiyo Warumi 8 31 mpaka 34 iko wazi pia pale. Basi tuseme nini juu ya haya? Mungu akiwa upande wetu, nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwanake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayewashtaki? Sema atakayewashtaki. Wateule wa Mungu. Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Nani atakayewahukumu? Atakayehukumia adhabu, atakayewahukumia adhabu, atakayewahukumia adhabu. Umeona hiyo? Nani atakayewahukumia adhabu? Yesu Kristo ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, na yuko mkono wa kuume wa Mungu. Tena nani tena ndiye anayetuombea. Kwa hiyo hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Umekaa eh? Yohana 3:16 inaeleza vizuri pia. Yohana 3:16. 3:16 inasema hivi, kwa maana jinsi Mungu Aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Ulimwengu amwaminie yeye hahukumiwi. Amwaminie yeye hahukumiwi. Amwaminie yeye hahukumiwi. Sawa. 5:21. Yohana 5:24. Sorry. Yohana 5:24. Amin amin nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Mstari wa 26. 5:26. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Kwa huko kutokuwa na naye akampa amri kufanya hukumu kwa sababu ni mwana wa Adamu. Hapa maana ya hukumu ni maamuzi. Kwa sababu tumeshasoma huko kwamba mwana wa Adamu hakuja kufanya nini? Kuhukumu, ni judgment. Kujudge matters kwa kufa na kufufuka kwake. Kwa hukumu inayozungumziwa hapa sio hukumu ya milele au sio kutokuwa na uzima wa milele. Kwa nini? Mwamini amepita hukumuni, ameingia uzimani. Kwa it is much to discuss. Kwenye Marko 16, Marko 16 tushai discuss pia. Marko 16. Marko 16 mstari wa 15 na 16. Marko 16 mstari wa 15 na 16. Inasema, akawaambia, nendeni ulimwenguni mwote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Yule asiyeamini atakuwa damned, krino. Kwa hiyo asiyeamini ndiye anayehukumiwa au amekwisha kuhukumiwa. Kwa mwamini hawi condemned. Nini maana ya Paulo kusema nimekwisha kumhukumu hapa? Kwa kwenye muktadha inabidi tustudy hukumu ya Paulo. Haleluya. Sasa tushajua shida ya huyo mtu. Shida yake ni nini? Sio ni mwenendo usiofaa. Narudia tena. Shida huyu mtu ni nini? Wangapi wako hapa? Mwenendo usiofaa. Shida huyo mtu nini? Mwenendo usiofaa. Okay. Issue ni kufanya dhambi tu. Bila shaka kosa la huyu ndugu ni zaidi ya kufanya dhambi. Si ndio? Haleluya. Kwa sababu ikiwa mtu amefanya dhambi, Biblia inatufundisha namna ya kumsaidia. Wagalatia 6:1-2. Ndugu zangu, Wagalatia 6:1-2. Ndugu zangu, mtu akigafilika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho mrejezeni upya mtu huyo kwa roho ya upole. Ukijiangalia nafsi yako usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya dhambi. Sheria ya Kristo. Sheria ya Kristo nini hapa? Ni upendo. Haleluya. Wagalatia 6 inaonyesha ya kwamba mtu akigafilika kwa kosa mrejezeni. Umeona eh? Kugafilika pale Kiingereza ametumia neno overtaken by a fault. Kuwa overtaken by a fault maana yake sio mtindo wake wa maisha. Ni mtu afanye nini? Amekosea. Haleluya. Amefanya kosa. Paulo anasema mrejezeni upya mtu huyo. Badala ya kumtupa mbali, mrejezeni upya. Kwa nini huyu akabidhiwe shetani? Umeona inavyoleta tofauti eh? Kwenye Wagalatia 6, mtu akikosea katikati ya waamini asaidiwe arejee kwenye mstari. Si ndio eh? Okay. Kwa nini huyu ndugu wa Korinto, Himenayo, Fileto na Iskanda wanapewa treatment ya tofauti? Nataka usikilize kwa makini kwa sababu itakusaidia kwenye how to judge matters. Namna ya kufanya maamuzi kama Paulo. Haleluya. Haleluya. Maana Ni hatari tu kusema huu mstari unasema watengeni. Unajua tunatumia kama mstari kusema kutenga watu eh? Lakini to be overtaken by a fault haifanani na kosa la mtu wa Wakorintho wa kwanza 5. Haifanani. Haifanani. Haleluya. Haleluya. Aha. Ninyi mlio wa roho mnafanyeje? Yaani nyie watu wa rohoni mrejezeni mtu huyo kwa roho ya upole. Lakini shida ya mwamini wa Wakorintho wa kwanza 5 sio tu kufanya dhambi, mtazamo wake juu ya kile alichokifanya, lakini sio mtazamo wake tu alichokifanya, na mtazamo wa kanisa la Korinto ulikuwa na shida. Yeye na kanisa walikuwa na vimeo. Haleluya. Tunafanya Bible study eh? Tunafanya Bible study. Wakorintho wa kwanza hiyo 5. Hatujatoka mpaka hapo. Mstari wa pili anasemaje hivi? Ule mstari wa kwanza unasemaje, mnakumbuka? Nimesikia kwenu. Hem, soma pastor. 5:1. Alafu mimi nitasoma 2.
Yakini habari imeenea kuwa kwenu kuna zinaa, na zinaa ya namna isiyokuwako hata katika mataifa, kwamba mtu awe na mke wa babaye.
Umeona shida eh? Umeona shida eh? That's wrong. Si ndio? Okay. That's not a problem. Next verse. Nanyi mwajivuna. Shida ndio iko hapo. Nanyi mwajivuna. Maana yake nini? Wala hamkusikitika. Jamani, mnaona ilivyo nzito eh? Okay. Kama kanisa linajivuna, ina maana linaona kawaida. Kama hawakusikitika, ina maana waliona kawaida. Unagundua sababu imeenea. They were not even ashamed of it. Maana yake wangesikitika, wangedeal na mtu huyo aliyetenda jambo hilo. Ndio anasema hivi, ili kwamba aondolewe miongoni mwenu aliyetenda jambo hilo. Kwa nini aondolewe? Ndio taratibu. Kwa hiyo inaonekana moja, unajua kufika confidence ya watu kufanya dhambi ya aina hii na watu wasikitiki, ina maana kuna kitu hakiko sawa kwenye mafundisho. Eh? Ndio maana Paulo akaanza kuclaim watu wasimfuate mtu mwingine yeyote, wamfuate yeye. Kwa watumishi walioenda walifundisha mambo mengi. Ndio maana issue ya kwanza Paulo akasema nyie ni watoto wangu. Namba 2, msimfuate mtu yoyote, nifuateni mimi. Alafu kama mnanifuata mimi, sasa naweka order iende hivi. Kwa hiyo inawezekana wengine wanasema hivi, Paulo anasema sisi bwana hatutaki kufanya hivyo. Mimi nasema hivi, Mungu angalie mambo ya mwili jamani. Unaweza ukaoa ng'ombe, ukaoa, wewe si umeokoka, una uzima wa milele, tosha. You can do anything you want. Ba njuka tu. Weka shida chini, nyanyua mikono juu. Haleluya. Hivi unafikiri ni hao tu? Hata kwetu huku Bongo. Niwapaka story moja, message niliyotumiwa mwaka 2018 baada ya kuanza kuhubiri, watu wakasikia tu nimehubiri neema, kutaja tu neno charis. Watu umeanza kuhubiri kama wale. Sikuwahi kujua kama kuna mambo kama hayo. Kumbe kuna mtu aliandika ya kwamba hutakiwi kutembea na mtu kabla hujaoana naye ukiwa mchumba wako. Akajibiwa na mwanafunzi wa shule ya neema, fundisho la neema, akamwambia acheni kutupa sheria za Musa hapa. Sema hatuko chini ya sheria kutuambia usifanye hivi, usifanye hivi. Tunafanya yote tunayotaka kufanya, maana sheria imekufa, imeondoka kabisa. Umeelewa maana yake? Kwa hiyo wale watu waka screenshot, ikawa inazunguka, ikanifikia, nikasema du, mwanangu, ingieni YouTube kasikizeni kama nifundisha kitu kama hiki.
Kwa hiyo wanasema usimwambie Mkristo usifanye hivi. Mwache afanye anachotaka. Maana si Mungu amhukumu? Ngoja ni kweli. Si kweli Mungu amhukumu? Kweli. Does it kwa sababu Mungu amhukumu imevalidate afanye chochote? Hapana. Sasa wengine wameenda extreme. You can do anything. Kwa hiyo uwe na hakika shida ya Korinto kama sasa hivi ipo, kama watu wale walienda wakapiga intensive. Karibu. Petro wakati anaelezea doctrine ya Paulo akasema watu wasio na akili, wasiofundishwa, wakisikia mafundisho ya Paulo wanaharibika. Kwa nini? Wanaposikiliza wanasikiliza wakiwa na nia zao. Yaani wanasikiliza wakiwa na intention. Sio kama naelewa, eh? Yaani hawasikilizi kama msaada wa kuwasaidia kubadilisha tabia zao, wanasikiliza kama excuse ya kuendelea na tabia zao mbaya. Haleluya. Kwa kama mtu alikuwa na kiu ya kuoa wanawake 10, akigundua ya kwamba siwezi kukosa uzima wa milele kwa sababu ya nilichokifanya, yo chochote atakachokifanya, anapiga ongeza tu 5, 20. Mungu hajali. Mungu anajali roho yako. By the way, kwenye kiama hakuna kuoa na kuolewa. Pita tu mwanawani. Haleluya. Watu waliokuwa wanatafuta golden chance. Paulo akaclaim watoto wangu, vitoto vyangu naonea utungu. Anawarudisha kwenye himaya yake, awapangie doctrine. Ndio maana nawaambiaga hivi, kuna maneno ambayo kama haiko kwenye Biblia usiyaseme. Imagine mtu anasema hivi, tumeokolewa, haijalishi utafanya nini. Hiyo haipo kwenye maandiko. Inajalisha. Kwani si kuna thawabu? Kwa hiyo inajalisha. Kwa usiseme tu, inajalisha. Mwenendo wetu una maana. Haleluya. Sio useless. Kwa sababu nipewe uzima wa milele hautapoteza, haijalishi utafanya nini. Why? Unataka kuvalidate nini? Anasikiliza mtu ambaye hajaamini ndo anasikia. Ngoja, kwa mfano, hata asiyeamini akisikia hiyo statement anasema, leseni ile mimi mwenyewe nataka hiyo. Sio kwa sababu anaona ukombozi wa Yesu Kristo, anaona mpenyo, dili. Kwa hata unapohubiri Injili kuna maneno hutaki kuyasema. Sasa baadaye utakuja kuyakana. Sasa ukianza kufundisha the judgment for believers before the Father, anasemaje? Unaanza kumwambia inajalisha. Usioteshe nini? Nani? Usivune nini? Nani? Usiweke juu ya nini? Usiweke nini? Maja? Maji. Unapomwambia usiweke majani, aweke dhahabu, maana yake inajalisha. Umeona sasa eh? Tumeelewana eh? Kwa mwenendo una nafasi yake. Tunahubiriki vizuri eh? Mwenendo una nafasi yake. Sio kukupa wokovu. Ni asili yetu. Leo tumeongeza ya kwamba pamoja na kwamba tunaenenda katika asili yetu, lakini God reward it kuenenda katika asili yetu. Kwa ni double benefit. Hallelujah. Sababu ni asili yetu, lakini even our Father likes it. Na he rewarded. Sema, wow, mwanangu, you did good pale. Uliposhinda ile jaribu, you did well. Kudos. Nani ambaye hapendi kudos ya baba yake? David akifanya vizuri, nikimpa kudos, twende nikakununulie Princo mwanangu. Give me 5. Pamoja na kwamba ni responsibility yake kufanya vizuri, akifanya vizuri uka recognize, does it I feel good? Eh? Hallelujah. Umeelewa sasa ilivyokaa eh? Yeah. Kwa hiyo lakini ni responsibility yake kufanya hivyo. Hallelujah. Kwa Paulo anachosema kwenye kuhukumu pale ni kujudge the matter. Ni sawa na kusema natoa hukumu au natoa maamuzi. Kwa nini? Kanisa la Wakorinto lilikuwa kwenye complacency.
Unajua complacency ilikuwa kwenye kutochukua hatua, neutral. Kwa Paulo anaandika waraka huu kwa sababu alikuwa na taarifa kilichotokea na kuondoa neutrality, mazingira ambayo hakuna maamuzi, anaweka nini? Maamuzi. Amueni hivi, mkabidhini, mtoleeni shetani. Nimeamua hivi. Umeshaelewa eh? Kwa nini Paulo ameingilia kati eh? Ndio ameandika Wagalatia ati na ameandika 6 pale. 6:1 na mstari wa pili kwamba mwenzetu akiangukia katika kosa tunamhendo kwa umakini. Haleluya. Tunahendo kwa nini? With care. Huyu amegafilika. To be overtaken means it's not your life. Haleluya. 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 Tende taratibu. Kwa hiyo anasema nimesha judge the matter. Neno mwajivuna pale neno la Kigiriki lenye maana mbili. Tuangalia. Mwajivuna, nanyi mwajivuna. Lenye maana mbili. Ni neno Kiingereza, Kiswahili natumia puff, puffed up. You are puffed up. Puh. Ambayo maana yake nitakupa maana ya Kiswahili. Ya kwanza ni to make natural. To make natural. Mwana Kiswahili ni kuifanya kile kitendo kiwe cha kawaida. Kwa hiyo mmoja ametembea na mama yake, tunaona ni kawaida. To make natural. Jamani, mmeona hilo neno eh? Kwa wale wenye concordance ni neno pale to make natural. To cause a thing to pass into nature. Na maana ya pili ni to inflate au to blow up, ni kujaa au tungetumia neno kiburi. Kwa maana ya kwanza ni mwajivuna pale ni to make natural, ni kuona ya kwamba ni jambo la kawaida. Kwa ina maana ya one, to be proud, kujisifia au kujiinua. Ya kwanza, ya pili ni nini? Kuona ya kwamba ni jambo natural la kawaida. Kwa hiyo imetokea, anasema mwacheni tu jamani, ameamua kutembea na mama yake. Mwacheni tu jamani, unajua ya mambo bwana, mambo yenyewe ya kimwili mwacheni tu. Hiyo ni kupuff up, ni fuso. F ni P P H U S I O O, fusio. Fusio. P H U S I O O, fusio. Haleluya. Haleluya. Kwa Paulo anaonyesha shida iliyo kwenye kanisa la Korinto. Tatizo ni utamaduni wa kanisa hilo. Waliona mambo hayo ni ya kawaida. Ni hatari eh? Hivi kwa mfano mtu amefanya jambo baya, akaja kwako anatoa machozi analia. Huyo mtu ana fusio. Aliona la kawaida. Apostle, mimi mwanangu nimezingua pale mwanangu kidogo tu, sio mbaya sana. Sio sana, the way sitapoteza wokovu wangu nini. Haina noma, lakini by the way nakupa taarifa tu. Haki ya nani? Taukabidhi shetani. Haleluya. Kiukweli mwamini ambaye hana shida hii hawezi akaja anafurahi kwa kitendo anachokifanya. Never. Wala hawezi kuona ni kitu cha kawaida. So how to deal with that? Bado hajapata jibu la kumtolea shetani, eh? Lakini mazingira umeshaona ya kumtolea shetani. Nataka tukianza ibada ya kuwatolea watu shetani, mwe mnaelewa mazingira. Sawa? Ndio maana kwenye mstari wa 6 kuna kitu anakisema. Mstari wa 6 anasema kujisifu kwenu si kuzuri. Kujisifu kwenu kwa nini mbaya pale? Kule kupuff up. Anasema sio fanya nini? Sio vizuri.
You are glorying. Hii glorying ni neno kauchema, maana yake ni to boast. Kwa hiyo tunaona ya kwamba sio tu wanalichukulia kawaida, lakini walikuwa wanachukulia heko. Anasema hivi, kwa nini inaenea? Hamjui kwamba chachu kidogo hulichachusha donge zima? Chachu, sema chachu. Kwa hiyo anasema kama msipochukua hatua, hili jambo litaenea. Hiyo ni figure of speech, chachu, donge. Donge chachu mnajua eh? Amira eh? Kwa donge hapa inazungumziwa unga uliokandwa. Mnajua unga uliokandwa eh? Yeah. Unawekaga nini ndani? Amira, si ndio eh? Ukiacha baada ya muda ina puff up. Inaumuka. Kwa anatumia donge la unga kufananisha na kuenea kwa tabia hiyo ambayo alikuwa anaiona kama kawaida. Kwa anasema basi jisafisheni mkatoe chachu ya kale. Unajua mara nyingi neno chachu linatumika kumaanisha mafundisho eh? Au information. Yesu alikuwa anaambia mjihadharini na chachu ya Mafarisayo, alikuwa anamaanisha teaching. Siku moja tutachambua hiyo. Leo ataingia. Kwa chachu utaandika tu hapa. Maana yake ni taarifa au mafundisho. Jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale mpate kuwa donge jipya, kama vile hamkutiwa chachu, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Maana kitu hiki kinachofanyika hakijajengwa kwa namna ya Kristo. Kwa ni chachu au ni fundisho lisilo kwa namna ya Kristo, analiita chachu ya kale. Iondoeni. Deal with what is going on in the church. Hallelujah. Kwa lugha rahisi tungesema anawaambia washughulikie mtazamo usio sawa na Kristo ambaye ni Pasaka wetu. Sijui kama umeandika hiyo. Washughulikie huo mtazamo usio sawa na Kristo ambaye ni Pasaka wetu aliyekwisha kutolewa. Kwa jinsi kanisa linavyokaa kimya, mtu ana mahusiano ya kingono na mama yake, Paulo anasema sio jambo zuri, litaathiri mwenendo wa kanisa zima. Kama limeenea, maana yake sio kwamba huyu mtu alitembea na mama yake mwanzoni au mara moja, alikuwa ni bebi wake. Alikuwa na mahusiano yanayojulikana, wala mtu hashtuki. Unajua, unaweza wakasema kwenye mazingira haya, kwa sababu bongo ni tabu sana, lakini kiukweli haya mambo yanatokea. Wangapi wameona harusi ya kijana alifunga na mama yake? Mmeona eh? Ulimwengu gani jamani? Kijana amefunga harusi na mama yake, ndoa. Amefungaje kanisani? Dunia ina mambo ndugu zangu, je, acheni utani. Ndo anafunga harusi na mama yake. Wewe unasema na mama yake watu wanafunga harusi na mbwa. Au hiyo afadhali. Mama imeenda sana eh? Sasa huyo wa Korinto alikuwa na shida gani? Wewe nikwambie, unajua taarifa zinaposemwa taratibu huwa zina dominate culture. Zinakuwa ni mfumo wa maisha. Okay. Hivi unajua ndoa za jinsia moja zilipokuwa zinakuja zilikataliwa kwa nguvu sana. Okay. Unajua sasa hivi makanisani wanafunga. Au mimi niko dunia nyingine? Wangapi wameona ndoa za jinsia moja zikifungwa? Okay. Basi kwenye mitandao. Umeona kwenye mitandao eh? Yeah. Anakuja mdada na mdada. Mmoja anakuwa Mr., mwingine anakuwa Mrs. Au mkaka na mkaka. Church. Na sio kanisa moja tu. Sio Anglikana. Na makanisa mengine. In fact, Marekani Hawa officialize tu, lakini Pentecostal churches za Marekani ziko kwenye complacency na wenyewe wanatulia. Yaani ukiwaambia vipi ni sawa. Ukicheki video nani Oprah Winfrey anapowaita wale wahubiri wakubwa wa Marekani, wengine sitaki kuwataja hapa, wengine mnawaheshimu sana, lakini wauni kinoma. Ameulizwa vipi kanisani kwako mama gay, anasema I really don't care, then my church there na nini, wanaweza wakaweza kuwepo kila aina ya mtu. Umeulizwa kuna gays, ajibu vizuri, hawako straight, tayari kuna information wanazo. Kwa hiyo okay, achana na gay kuwepo. Kuna watu wenye jinsia moja kanisani, watu wa jinsia moja wenye ndoa kanisani kwenu wapo. Marekani wameandika vitabu vya kusupport, na mmoja aliyeandika vitabu naye mfahamu ni pastor. Pastor. Na our pastors they write kudefend ya kwamba, na wametumia Biblia kwamba kwenye Biblia kuna ndoa ya jinsia moja. Biblia kuna ndoa ya jinsia moja. Lakini ni wapuuzi kwa sababu hata mfano wanaotumiaga hauna mantiki yoyote. Kwa mfano Daudi na Jonathan pale imetumika kama mfano. Ile matumizi ya kawaida neno kama. Upendo aliokuwa nao Jonathan kwa Daudi imetumika kwamba ulikuwa upendo usio wa kawaida. Wao wanaenda mbali wanasema they were gays. Na iko wazi tu pale. Okay. Kwa hiyo tayari wamepata gays pale. Lesbians. Rutu na Naomi. Swali la kwanza, Rutu aliolewa na Boaz. Sasa ile ndoa yake na Naomi iko wapi? They don't say it. Daudi alioa wakina Mikali, wanawake nyomi tu, lakini wanafumba, hawasomi mpaka mwisho, na vikaandikwa vitabu. Can you imagine that? Can you imagine that? Hallelujah. Hallelujah. Hivi unajua gay na lesbian wana changamoto za kawaida za wazinzi wa kawaida na waasherati wa kawaida. Eh? Sasa mimi huwa siogopi kuongea nao. Kwa naweza nika initiate conversation nao. Sasa nilikuwa naongea na mmoja, kamvuta karibu, nikawa naongea naye, piga naye story. Sasa namba moja, yule alikuwa reckless kwenye uongeaji wake. Anasema kama mtu anaongea kiujinga namna hii, wewe unafikiri ata control mwili wake? Hawezi. Nikamwambia nenda kasome kitabu cha Yakobo. Akaja amefura, akasema ah, kile kitabu ni mbaya, waraka wa Yakobo. Akasema kitabu ni mbaya, imewekwa kwenye Biblia. Umeona? Yeah. Mengine nitasema siku nyingine. Mambo ya ajabu kabisa. Mambo ya ajabu kabisa. Haleluya. Kwa unakuta changamoto ambazo zinatatuliwa na Mkristo mwenye mwenendo usiofaa wa kawaida, ndo dawa hiyo hiyo wanahitaji na wao. Hawahitaji treatment ya kuwafanya wajione ya kwamba si tumestahili eneo ili eneo. Haleluya. Haleluya. Kwenye machaguzi yao ya watamani kipi, walichagua orientation ya jinsia yao. Basi. Kwa wameamua kuchagua upande. Mimi kuanzia leo na watamani wanaume wenzangu. Na anawatamani kweli. Tena sio mmoja, unakuta mmoja anawatamani 10. Okay. Kama kweli shida yako ni wanaume tu, mbona huolewi na mmoja ukamtamani mmoja ukaishia hapo? Eh? Kama kweli unataka ndoa. Kuna sentensi moja aliniambia nikasikitika sana. Alienda kwa padri kutubu.
Alienda kwa padri kutubu, akamwambia yule padri. Sasa ile kuna tunaitwa kutubu ile au kufanya confession. Akaenda kuungama. Akaniambia nilienda kuungama na padri. Matokeo yake akalala na padri, mwanaume. Kwa hiyo alikuwa so down ya kwamba hakutegemea atalala na padri wake. Umeona? Tuache, si ndio eh? Maana mnaenda deep. Mnaenda deep mpaka wenyewe mwanza kuhisi yani mwanze kuvamia sehemu wote, mwatafute mwalete kwa Yesu. Haleluya. Lakini dawa yao ni Injili, si ndio eh? The same gospel, haina special gospel. Sasa unajua mpaka mfike mtu aone hicho ni kawaida, it take time. Na mmoja alikuwa anaongea naye akasema, mimi nimeenda kuombewa kama nilijua nina pepo lakini halitoki. Hakuhitaji kuombewa. Kwani badiliko la tabia linahitaji maombi au fundisho? Haleluya. Tuko mpaka hapo eh? So with time ndio maana wajanja, adui anajua anapofanya kazi kwenye media. Ndio maana vitu vya media huwa sivishabiki. Sasa kwenye media there is a way the devil hits. Anachokifanya, kama kuna mtu mmoja anapelekwa front kama gay, alafu anaenda anahojiwa. Anapokuwa attacked pale, Wakristo wanamposti, kila mtu anamposti, anavyoongea ndipo ambapo watu wanazidi kumuonea huruma. Alafu ghafla kuna wengine wana feeling kama za kwake, wanaanza kuassociate naye. Inajikuta inasambaa. Hiyo ndo namna chachu inavyoenea. Kwa hiyo wanajitoaga mmoja mhanga. Yule mmoja, redio moja inaamua kumleta au TV. Inapomhoji ndivyo anavyoamsha the same spirit to other people. Wakuta wengi wameenea. Ndio maana huwa naambia hata breaking news isiyoeleweka don't share it. Sawa eh? Kwa sababu kwenye media ziko strategic ndugu zangu. Hawezi tu akaletwa lesbian pale, akawekwa kwenye media pale anahojiwa. Mbona akitaka kwenda kuhubiri injili hawataki? Kwamba wanawapenda Tanzania sana. Aha. Ukionekana unapiga straight gospel, unaondolewa mapema. Anahubiri vizuri sana, atapata hela. Unaondolewa. Umeelewa? Media zinatumia akili sana. Kwa kila kitu kinafanyika strategic. Hakuna kitu ambacho hakina strategy. Washaona impact. Kuna wakati Tanzania mtu mmoja leo kwenye TV, ile TV kai inapigwa ile watu makundi mawili akajitenga. Unasoma comment pale, unaona upande huu, upande huu, upande huu, upande huu. Huyu anamwonea huruma, huyu anamwonea huruma. Jamani lakini, jamani lakini, msihukumu sije mkahukumiwa. Na mistari inaanza kutumika. Msihukumu sije pumba. Unajua kunyofoa mistari ilivyo na shida eh? Ile msihukumu sije mkahukumiwa, watu wanatumia kumaanisha ya kwamba mtu akikosea usimwambie. Paulo anahukumu hapo. Ndio ulie sasa. Paulo anahukumu hapo. Si amesema nimeshamhukumu mtu huyo? Eh. Kwa hiyo kuna hukumu. Haleluya. Hukumu gani? Ndio tunaidiscuss. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukawa unashtuka wewe, inakuwaje mtu akatembea na mke wa baba yake? Ni kwa sababu you are not exposed constantly about that information. Haleluya. Kuna taarifa ambazo zamani zilikuwa za ajabu, siku hizi kwako ni za kawaida. Lakini ilipokuja ilikuwa ni stay away from it. Lakini siku hizi you are associated with it. Nini? Umeisikia mara nyingi. Ndivyo inavyofanya kazi. Ndio maana ndugu zangu, kwenye dunia hii sikia injili mara nyingi. Ngoja nikwambie ukweli. Ukipunguza kusikia injili, you be overtaken by another information. Utajikuta umedevelop character ambayo hutajua ulipetoka wapi. Shida ni kwamba we are rubbing our mind kila siku na wasioamini. Kila siku tunarabu fahamu wetu, tunakutanisha bongo zetu na taarifa ambazo zinapingana na kweli ya Kristo kila siku. Ndio maana ni hatari kwa Mkristo ipite siku hajastudy neno, hajaomba. Haitachukua muda, you just feel like the world. Hallelujah. Ndio maana Yesu akasema hivi, watakase kwa ile kweli.
Neno lako ndio kweli. Anasema siwatoi duniani lakini watakase kwa ile kweli. Maana yake nini? Utakaso pale ni protection about information of the enemy. Continually renew the mind with the word. Inatakiwa hiyo daily activity. Kwa nini? Unaweza ukajikuta na wewe unaanza, lakini kwa kweli tu unajua kama sasa mtu anajisikia, unaona eh? Ghafla unaanza kupata kahekima fulani amazing. Haleluya. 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 Mambo ambayo ulitakiwa utumie neno la Mungu kuyatreat, unaliacha yapite. Sema kila siku, nitasoma, nitaomba, nitajifunza neno la Mungu. Ufahamu wangu nitajaza neno la Mungu. Nitaenenda sawa sawa na neno la Mungu kila wakati, mazingira yote. Haleluya. Sababu wakati unajaza taarifa huwezi kujua lini inazaa matunda. Na ngoja nikwambie, tunaposemaga kimjazacho mtu ndicho kimtokacho, wengi tuna ignore muda wa kujaza. Hivi unajua ukilishwa vizuri automatically unaanza kurespond sawa na malisho uliyokula. Eh? Okay. Do you know ukisikia habari za Kristo mara nyingi unaanza kumdisplay Kristo bila kupanga? Eh? Okay, wewe niwaambie, unajua watu wengi wanaanguka makanisani na mapepo kila wakati ni mafundisho. Watu wanafanywa deliverance Jumapili hii, inawewe Jumapili tena, miezi mitatu yote mwaka mtu anafanywa deliverance, anaanguka huyo huyo. Unajua ni mafundisho. Eh? Kuna mtu aliniambia juzi, nani sijui aliniambia, sikumbuki. Aliniambia kuna mtu alikuwa anasema kila akiombewa lazima aanguke. Sikumbuki nani aliniambia. Lakini alipofundishwa kweli akaambiwa nenda tena kwenye hilo kanisa ukaombewe. Alipoenda kuombewa this time hajaanguka. Unajua kwa nini? Shule. Baada ya kuambiwa ukombozi ulio katika Kristo Yesu umekamilishwa, hakuna kilichobakia. Alipoenda akasimama pale mbele ni akuanguka. Siku moja nilienda kwa nabii mkubwa. Katajataja mambo pale, wageni pale, tukaitwa mbale tuombewe mzee. Akapita, watu wakalala chini nding. Nikawa nimesimama kama mlima Sayuni pale. Ambao hatatikisika. Sema wewe kijana unazuia nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Sema da. Kwa nini? Sasa kwa nini nimekuja mbele? Kwa mimi nimekuja mbele kuzizuia. Sasa mimi mkali I say. Alafu baadaye nikawaza yale maneno yalikuwa na maana gani? Kwa sijaelewa. Kweli alipoita watu mbele, alafu ni mtu nilikuwa namheshimu kweli. Kijana azuia nguvu za Mungu maisha yako. Mwaka 2005 kama sio na 4. Unaona sasa? Lakini watu wengine wamelala, wamegaragara. Mimi niko nimesimama. Hivi kwani nikiombewa lazima nianguke? Alafu inawezekana mimi nilipokea siku hiyo kuliko wale ambao walianguka. Haleluya. Haleluya. Unaamka unajikunguta, kumbe unakunguta na yote uliyopokea. Okay. Kwa sasa issue itakayotusaidia hapa, tumeshajua kulikuwa na mambo shida ngapi? Moja, mtazamo wa mtu aliyetenda kosa. Si ndio eh? Pili, kulikuwa na shida kwenye mwenendo wa kanisa. Shida yao nini? Yule mtazamo wa mtendaji ni nini? Anafurahia na kuona kawaida alichokifanya. Si sawa? Si sawa? Maana yake anaweza akafanya tena na tena na tena na tena. Si ndio eh? Namba mbili, mwenendo wa kanisa zima lilikaa kimya. Kwa haikuwa sawa pia. It has to be dealt. Sasa mtu ambaye mtazamo wake ni kuendelea kutenda kosa makusudi na kuona kawaida, kanisa linatakiwa liact. Kwa act gani? Paulo anasema lichukue hatua ya kumkabidhi kwa shetani. Sasa shetani ni nani au shetani ni nini? Nafikiri hapo ndo swali la muhimu. Sasa shida yetu sasa, tukisikia neno shetani linakuja lipicha li mtu. Horror movies zinaanza kuja. Ile movie gani? Vampire Diaries. Uliangalia mpaka sehemu ya ngapi? Ukumbuki au hujui kabisa? Vampire Diaries inaanza kuja. Hey, shetani. Jamaa leusi Hamnaga leupe, lenye mapembe, lenye limkia mrefu na meno yaliyojitokeza. Hiyo ndio picha ya kwanza tuliyodanganywa juu ya shetani. Kwa ngoja nikwambie, shetani anaoperate kila siku duniani, ila hatumuoni kwa sababu picha tulionayo juu ya shetani hatuijui. Leo nataka nikuonyeshe shetani yuko wapi. Haleluya. Haleluya. Na wengine picha ya shetani ni joka, sababu amesema kwenye Mwanzo. Unasahau Mwanzo imetumia lugha ya vitu kufundisha mambo ya uhalisia wa kiroho. Kwa shetani sio nyoka. Shetani ni kama amefananishwa karakta ya wanyama nyoka. Haleluya. Kwa angalia sasa. Sasa ngoja tuangalie hapo maana shetani, deliver such to Satan 5:5. Sasa wewe fikiria tu hapo Korinto shetani anapelekewa lini? Sasa wewe twende. Leo tunaenda kukabidhi kwa shetani. Shimo lake liko wapi? Imagine uko Korinto, shimo lake liko wapi? Shimo la shetani liko wapi? Au ni shimo la kiroho? Unaona okay. Okay, kama Paulo amemwagiza Timotheo ambaye alikuwa Efeso, akawaagiza Wakorinto waliokuwa Korinto, si ndio? Okay, ina maana anaweza akawaagiza JFG walioko Sinza kitu hicho hicho. Okay, sisi hapo tunampeleka mtu, tunamkabidhi mtu shetani. Mwana ameleta kazi, eh? Tunamchukua tunaenda kumkabidhi shetani. Wapi tutampeleka? Okay. Hapa kama ni kwenye maombi, Paulo hajazungumza maombi pale. Hakuna sehemu ametaja maombi. Amesema mkusanyika mkabidhini, mtoleeni. Au kanisa zima alifanya action ya kumkabidhi mtu wa shetani. So who is the devil? Who is Satan? Hapa amesema devil. Anasema who is Satan? Who is Satan? Hallelujah. Shetani ni nani? Neno Satan ni neno la Kigiriki Satanas. S A Satanas. S A T A N A S. Satanas. Ina maana mbili. Maana ya kwanza ni mpinzani, adversary. Adversary, mpinzani. A D V E R S A R Y, adversary. The one who opposes. Maana yake the one who opposes another in purpose or act. Hiyo ndo maana. Kwa Wagiriki unaposema Satanas wanamaanisha ni kupinga au kuwa mpinzani. Kwa Papa Chadema itakiwa iitwe Satanas. Sawa, chama cha pinzani. Kwa hiyo ukisema chama pinzani unasema chama Satanas. Kwa hiyo generally Satan tangu evolution yake ni upinzani dhidi ya Mungu. Kwa wazo la kipinzani linaitwa Satan. Because the devil is more of an idea than a personality. Oh. Andika tu hiyo utaelewa. Hallelujah. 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 Biblia inasema wazi, shetani ni roho au ibilisi ni roho atendaye kazi katika wana wa uasi. Okay. Wana wa uasi ni watu gani? Wasioamini. Biblia inasema shetani inafanya kazi ndani yao. Wasioamini wana nini? Wanapingana na kweli au injili ya Kristo, si ndio? Kwa katikati ya wana wa uasi, anayetenda kazi ndani yao ni nani? Ni shetani. Kwa unajuaje kwamba shetani anafanya kazi ndani yao? Upinzani wanaoweka juu ya injili au kweli. Sawa? Sawa. Kwa to be an adversary is to be against the gospel. Kwa hiyo mara zote unaposikia shetani, you don't always think of a personality first, you think of An idea against the gospel. Wazo linalopingana na Injili. Na ngoja nikwambie, tunapishana na shetani kila siku mtaani. Tukifanya injilisti tunakutana naye. Shetani hafanyi kazi hewani. Shetani anafanya kazi ndani ya watu kama ambavyo Mungu anafanya kazi ndani ya watu. Mungu yuko wapi sasa hivi? Ndani yako. Okay. Shetani yuko wapi? Ndani ya watu. Okay. Tunaweza tukawa na ibada na shetani akawepo? Yes. Anakuwepo wapi? Ndani ya mtu. Anafanya nini? Anapingana na kile ambacho tunahubiri kwa habari ya Injili. That's how the devil operates. Ukianza kufikiria shetani namna hiyo, utagundua kwa nini tunahubiri Injili. Tunapohubiri Injili, watu wanapopokea Injili, maana yake shetani anakosa grip katika moyo wa mtu. Anaondolewa katika moyo wa mtu, na mawazo yake yanaanza kuwaza sawasawa na Mungu. Yanaanza sawasawa na ukombozi. Haleluya. Kwa kwenye kitabu cha Mwanzo, nyoka alikuwepo kweli? No, hamna nyoka anaweza kuongea. Kwa kilichokuwepo, Musa ametumia mfano wa nyoka kuelezea idea inayopingana na Mungu, na iko wazi pale. Je, hivi ndivyo Mungu alivyosema kwamba msiale? Umeona? Ghafla akaanza kutwist kweli tangu mwanzo. Kwenye Ufunuo wanamuita Ibilisi yule joka wa zamani. Kwa wanarifaa udanganyifu wa Adamu kwenye Ufunuo. Kwa tangu mwanzo mpaka Ufunuo, shetani anatajwa kama mpinzani dhidi ya elimu ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Na anafanya kazi wapi? Ndani ya watu. There is no way. Hata majaribu ya Yesu ilikuwa ni kupitia watu. Nishawahi kuchambua kwenye uchambuzi wa kitabu cha Mwanzo. Sio through men. Na iko wazi tu, Mafarisayo na Masadukayo ndio waliomjaribu. Na majaribu yote ya Yesu ilikuwa ni dhidi ya neno la Mungu. Je, ndivyo ilivyoandikwa? Musa alisema, nani alifanya? Walipomletea mwanamke ni kupingana na wazo la Mungu. Yote walikuwa wanafanya against the written word of God. Nimekasirika sasa. Sasa mna mapicha yameweka ukutani ya shetani, katoeni. Au mmeweka kwenye kuta za fahamu zenu. Haleluya. Kwa kwanza umeshaelewa shetani ni upinzani. Kwa shetani inaweza ikawa positive au negative. Mimi naweza kukupinga wewe kwa nia nzuri. So kwa Wagiriki I can be Satanas to you. Eh? Okay. Apostle anaweza akakupinga na anaweza nikakupinga wazo lako baya, na mimi nikawa kwenye hilo wazo nimekuwa against, nimekuwa oppose. Kwa Wagiriki wananitaje? Anaopoza Satanas. Kwa hiyo kanisa linaweza kuwa Satanas. Kanisa zima linaweza kuwa Satanas. Tukaamua kumpiga Michael, tukawa Satanas zidi ya wazo alilonalo. Eh? Nimetoa mfano wa Michael, mbona mnamwangalia jamani? Ningeweza kumtoa yeyote, lakini amesimama anaonekana. Kwa hiyo it is kumuoppose mtu, sawa. Ngoja tusome tena. One who oppose in purpose or act. So we can act in opposition. Tunaweza tukatenda jambo kinyume na mtu. Kwa kupinga naweza nikaa kwenye matendo au kwenye makusudi yangu, mawazo yangu na mwenendo wangu, nikakupinga. Haleluya. Haleluya. Shida ni kwamba watu wengi mara nyingi wanapeleka moja moja into a personality mtu. Sasa ngoja nikupe scenario moja. Tunajua kwamba mhubiri, mhudumu wote wa Injili hawezi kumpa mtu ugonjwa. Hana authority ya kufanya hivyo. Kwa hata ile ya kufikiri tunampa ateseke sio maana yake. Twende.
Angalia kwenye Mathayo 16:21 hadi 23. Mathayo 16:21. Sasa huyu mtu ameitwa Shetani. Mtu ameitwa nani? Shetani. Alafu rafiki yake na Yesu. Mtu wa karibu kabisa na Yesu ameitwa nani? Shetani. Mathayo 16 mstari wa 21. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu, umeona eh? Na kupata mateso, injili kwa wazee na wakuhani na waandishi na kuuawa, injili na siku ya tatu kufufuka, injili. Okay, ukipinga hapo tunakuhitaji mpinzani wa injili, shetani, si ndio? Good. Anasema hivi, Petro akamchukua akaanza kumkemea. Akamwambia akisema, hasha Bwana, haya hayatakupata. Hapo Paulo ni mpinga Kristo. Petro ni mpinga Kristo hapo. Okay, anamwambia Yesu hutateswa, Yesu hutakufa, Yesu hutafufuka. Maana yake no gospel. Sasa angalia sasa Yesu alivyosema. Akamwambia, akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani. Sasa tucheze movie. Yesu na Petro wanaongea pale. Okay. Petro aligeuka sura akawa na mapembe. Alafu akaanza Yesu akaanza, Shetani toka. Rudi nyuma yangu shetani. It was as though mimi naongea na Ebeneza. Alafu mimi ni Yesu. Ebeneza akapinga wazo langu la kufa na kufufuka. Nikamwambia rudi nyuma yangu shetani. Maana yake ondoa kikwazo katika hiki nilichokisema nitakifanya au nitanitokea. Kwa hiyo huyu alikuwa kikwazo. Okay. Kwa angalia maelezo yake. Yesu anasema huu kikwazo kwangu. Kwa hiyo shetani pale ni kikwazo, opposition against, kinyume. Maana huyawazi yaliyo ya Mungu. Kwa hiyo shetani pale nini? Ana idea against gospel. Gospel ndio mawazo ya Mungu. Yesu kufa na kufufuka na kufufuka siku ya tatu ndio injili. Kukataa hiyo ni Satan, ni kwa kinyume. Kwa wazo la Paulo, la Petro ni don't die. Wazo la Yesu, I must die. Nitakufa, utakufa. Huyawazi, sema huyawazi. Kwa Petro alipinga wazo la Yesu kufa na kufufuka. Anaambia huyawazi ya Mungu bali ya wanadamu. Maana yake hiyo operation inayoitwa shetani ni wazo la kibinadamu linalopingana na wazo la Mungu, the operation of devil. Kwa hiyo utaona shetani katika mawazo ya kibinadamu. Huyawazi ya Mungu, unawaza ya kibinadamu. Paulo, ngoja nikwambie, unafikiri Petro alikuwa anawaza nini? Huyu akiondoka itakuwaje? Huyu ndio jamaa wetu. Lakini kwenye mawazo hayo ni inspiration of the message against the gospel. Umeona? Kwa shetani anaonekanaje? Kwenye daily human choices. How they do, why they do, what they do. Narudia tena. Shetani anaonekana kila siku kwenye machaguo yetu. Namna tunavyofikiri na kutenda. Kwa nini tunafikiri na kutenda? Kipi tunafikiri na kutenda? Tunaweza tukafanya kinyume na Mungu. Huko ni kuyield to the devil. Ni kukubali kushirikiana na shetani. Hilo wazo ndio shetani mwenyewe kwenye operation. Okay, Mkristo anaweza kushirikiana na shetani? Ndio.
Unashirikianaje? Kwa kupingana na nani? Na kweli. Kutoenenda sawa sawa na nini? Na neno la Mungu. Basi. Okay, ngoja niulize. Kila siku unapishana na mashetani mtaani. Dada, unapishanaga nao? Unahubiria injili anakodolea macho kama vile anataka akunyonge. Okay, mmeshaelewa sasa eh? Kwa hiyo sasa kumtolea shetani mtu huyo. Kwa hiyo kama utakwenda mubashara kwenye tukio lenyewe, utagundua kuna viumbe wawili wanaongea, Yesu na nani? Na Petro. Na unasikia shetani anatajwa. Kwa hiyo sasa kumkabidhi, kumtolea mtu shetani maana yake nini? Ni kupinga mwenendo na tabia yake badala ya kuwa kuiona kawaida na kuisifia. Kwa kumkabidhi shetani ni kusema mpingeni mawazo yake au mtazamo wake, mukatae au mwepukeni. Nimekuacha eh? Moja. Kwa hiyo tunasema hivi, kumkabidhi shetani kufanya nini? Ni kupinga mwenendo na tabia yake isiyofaa badala ya kuona ni kawaida na kujisifia. Menyang'anywa kalamu. Haleluya. Umeelewa eh? Ni kufanya nini? Ni kupinga mwenendo na tabia yake badala ya kuona ni kawaida na kujisifu. Kumkabidhi shetani sawa na kusema mpingeni mawazo yake, mpingeni mafundisho yake, mpingeni sababu au mtazamo anaoishi nao. Kwa hiyo kusema tu bwana mimi niko na mama mkubwa, nani anaitwa bi mkubwa, niko na bi mkubwa tu fresh. Sawa bwana. No, be against it. Ndio maana yake. Haleluya. Haleluya. Kwa ni sawa na kumwambia jambo hilo halikubaliki. Sasa Paulo amefanya haya sehemu nyingi bila kutumia neno shetani. Angalia kwenye Warumi 16:17. Warumi 16:17 anasema hivi, ndugu zangu nawasihi, waangalieni wale wafanyao fitina. Wafanyao fitina maana yake wapinzani, si ndio eh? Na mambo ya kukwaza kinyume na mafundisho mliojifunza, mkajiepushe nao. Angalia lugha aliyotumia hapo kwenye Warumi, mkajiepushe nao. Mkajiepushe nao. Kujiepusha nao maana yake msiwape kampani kwenye mambo yao, maneno yao na mitazamo yao. Msiwaunge mkono. Waonyeshe waziwazi kuwa wako kinyume nao. Kataa. Wewe niwape mfano. Mfano Global Family Gathering. Labda kuna mtu mbea au msengenyaji. Haleluya. Mfano kuna mtu, tumeangalia namna kumpinga eh? Kuna mtu msengenyaji. Akuja tu Benedict. Benedict. Kuna mwana siku hizi apostle. Yaani mimi hata simuelewi kabisa. Yaani simuelewi kabisa. Yaani hivi amefanyaje kwanza? Eh? Anaweka kambi ya Arusha. Baada ya muda kaeka Mbeya. Kwa nini hajaenda hata Dodoma? Hivi anatumiaje akili yake? Anafanyaje maamuzi ya aina hiyo? Unamsikiliza eh? Okay. Naomba niulize, hiyo iko sawa sawa na neno la Mungu? Eh? Okay. Kama huyu mtu ni kawaida yake, unatakiwa kufanyaje? Kumpinga. Unampingaje? Namba moja, kama unaona ni shida, kwa nini usiongee na aposto? Kwa sababu maandiko yanaeleza wazi, mtu wa kwenu akiwa na shida na wewe, Au akiwa na shida mfuate yeye kwanza, ili kumzuia asiendelee. Unaona mwenendo wako tunataka kumsaidia, tunampinga sasa. Tumechagua tabia moja ya umbea na usengenyaji, tunadili naye. Baada ya kumpa sikio lako, ile kiu yake ya kuongea umbea, you go against immediately. How do you do it? Tunafanyeje? Moja, neno linasemaje? Kwa unaenda sawa sawa na neno, si ndio? Mtafute, ongeeni naye. Akaona Benedict naona sio muelewa. Twende kwa Nuru. Nuru unapigiwa simu, mwenzangu ukoje? Juzi ulikuwa kanisani, umesikia matangazo. Sasa, nini kimetokea? Yaani hata sielewi baba anafanya nini pale. Nimetoa mfano wangu, sijatoa mtu mwingine. Anasema, kweli. Kwani umeona nini? Moja. Una namba ya baba? Wewe apokee simu yako? Anapokea. Kamwambie. Mtu wangapi amekataa? Wa pili. Anasema, mimi naona hawa. Anatafuta mtu ambaye kidogo hawaelewanaki kidogo na baba, kama vile huwa amsikilize, anasema, ngoja nimpigie nani hapa sasa jamani? Kumpata na nyinyi itakuwa kazi sasa. Mama Joeli. Niambia ni okay. Anapigia Mama Joeli. Mama Joeli anapigia simu, anaelezwa habari hiyo hiyo. Alafu akashangaa Mama Joeli kaipiga chini na yenyewe. Okay. Yule mtu atapatwa na nini? Kwanza ataenda kutafakari. Hivi mimi peke yangu ndo nina kimeo pale kanisani? Haimponyi hiyo. Mmemfanyia nini? Mmemkabidhi shetani. Mmepiga mawazo yake. Ghafla anafundishwa by practice ya waamini wengine. Anasema no, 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 no. Bwana asifiwe. Kwa sababu communication kati ya waamini ni healing kwa mtu mwingine. Lakini akiwa anapitisha sumu, ghafla kila mtu akampinga, huwa inamalizaga kesi. Amjamponya mtu huyo kwenye hilo eneo. Mmemponya. Haleluya. Okay. Siku atabadilika kwenye mwenendo wake. Ngoja, siku ya Bwana kazi yake haitakuwa na matunda. Kazi yake itakaa, si ndio? Kwa sababu kutoka kwenye kufanya against anaanza kufanya best. Unakuwa umemsaidia tu sasa hivi kwa sababu hiyo yenyewe ina athari anachokifanya, lakini pia umemsaidia kazi yake iwe na matunda baadaye. Umeona eh? Umemsaidia mpaka eneo la thawabu by just being against. Na nimetoa mfano kwa sababu hiyo ndio njia nzuri ya kwa kuliharibu kanisa. That's the best way. Can you imagine? Mambo yanaweza yanapita chini chini na anayesema hajulikani. Unakuta tumetoka kwa Eriki, imeenda kwa Benedict, imeenda na nyie wote mtakiwa kabisa shetani. Haleluya. Sasa unajaribu kutrace mpaka imefika, nimeambiwa huyu kashaambiwa, huyu ndiye kaambiwa na huyu, huyu naye kaambiwa na huyu, huyu naye kaambiwa na huyu. Kumbe imeanzia kwa huyu aliyekwazika, ikaenda hivi. Haleluya. Haleluya. Muona shida inavyokuwa eh? Lakini if it was dealt immediately, immediately ingeponya mambo mengi sana. Immediately. Ghafla huyo mtu anajifunza ya kwamba kama kuna kitu sikipendi na face, namwambia mtu. Ile inamponya vitu vingi sana. Lakini pia ile chachu. Umeona chachu inavyoenea? Ngoja nikwambie, unajua ukiambiwa habari mbaya za mtu kuna namna tu unamwangalia vibaya hata kama unataka kumwangalia vibaya. Yaani ndugu zangu, si mnanipenda? Wewe kila siku ambiwa habari zangu mbaya. Ah, jamaa anachekaje vile? Hizo tu. Kuna namna tu unaanza kusikiza kishingo upande. Huwezi kukaa vizuri. Akiongea na msifia sifia mke wake, inaanza tu kukukwaza. Mambo hayana msingi. Taratibu. Hawa wanajiona sana. Eh? Kwa sababu na nini? You are eating negative about me. Siku ya siku, kwa nini peke yake ndiye anajua kweli Tanzania? Unapita njia huku, unaenda matokorokocho. Umeona inavyoleta eh? Kwa ili usisikie habari mbaya za watu wengi, zikija mwambie, nenda kamwambie. Kwa sababu inakuchachua wewe.
Ikikuchachua wewe, inamchachua mwingine, inamchachua mwingine. Asubuhi unaamka unasema kwenda kanisani, mimi sijisikii. Kanisa lenyewe jamaa anajisikia. Limetoka wapi? Hallelujah. Hallelujah. Actually, nilikuwa naongea na pastor wa Arusha. Kumbe kuna mtu anaenda anawatembelea wengine. Anawaambia maneno hivyo, wale watu wao unawaelewa kweli? Na yuko kanisani anakaa hapa anakula shule. Na umempa kitabu cha bure. Sasa hivi kweli unaona hapa kama shetani eh? Purely devilish. Hivi kweli unaelewa kweli wale watu? Alafu huyo amesikia kakaa naye wiki nzima inambomoa. Unajua tayari anaenda kupitia notes zake. Hapa hajaelezea vizuri. Inawezekana kuna kitu amenificha hapa. Umeona eh? Inawezekana kuna kitu amefanya nini? Amenificha hapa. Umeona alivyokuwa anabomoa? Washangaa ibada inayofuata tuko wawili. Huyo na yeye anaanza kumwambia, hebu na wao angalia alipoelezea Yohana pale. Hivi uzima wa milele uko hivyo kweli? Hawa watu wafikiri hata kidogo. Unaona? Na wewe unaenda unaenda, nimeanguka. Kumbe shetani. Lakini shetani na mawazo yake yanaweza kuzuiliwa katikati ya waamini by immediately responding against information isiyo sawa na neno la Mungu. Umeelewa practicability yake? Immediately. Hey, imekuwaje? Imekuwaje? Ah, Violet. Tatizo nyewe mnamsikiza sana apostle. Na anasema, kwa hiyo tufanyeje? Na wewe jiongeze. Ni kweli haki kwa imani, ila akafikiria vingine. Na unaanza kwenda kufikiria vingine. Umeona inafanya kazi? It is so detrimental. Lakini huyo mtu angezuia immediately, angepata taabu. Kwa hiyo sio tu unajiponya wewe mwenyewe, sio tu unazuia chachu isienee, ila unamponya na yule mtu. Haleluya. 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 Unakuwa hushiriki kwenye dhambi za watu wengine. You don't amplify what they are going through iwe sehemu ya nani. Haleluya. Umeelewa maana ya kumpiga shetani? Kwa hiyo una avoid, unajiepusha nao. Intentionally. Wathesalonike wa pili 5. Naenda kumalizia. Kumbe saa 7 ishafika. Na hamsemi. Na bado mnavumilia. Sasa imeshafika na mniambii jamani. Anyway, nilianza saa 4:30. Hamna shida, masaa yangu matatu namalizia. Anasema hivi, Wathesalonike 3:2, mlango wa pili, Wathesalonike wa pili mlango wa 3 mstari wa 10, sura ya 3 mstari wa 14 na 15. Na ikiwa mtu awaye yote alishiki neno letu la waraka huu, jihadharini na mtu huyo, wala msimzungumze naye. Nisikilizeni hapa. Jihadharini na mtu huyo, wala msizungumze, apate kutahayari. Neno kutahayari ni neno la Kigiriki entrepo, entrepo, ambayo kati ya maana zake ni kuturn about, kuturn about, kugeuka. Akasema hivi, lakini hii ni alert, msimuhesabu kama adui. Kwa hiyo sio kumfukuza kanisani. Msimuhesabu kama adui, bali muonyeni kama ndugu. Kwa kumuonya kama ndugu hapana nini? Ni kutozungumza naye. Maana yake msimpe airtime ya kusema anayotaka kusema. The moment anajua kwa sababu anachokifanya watu wote wako kinyume naye, atabadilika unless sio muamini mwenzenu. Msizungumze naye, maana yake msiambatane naye, mwonyeni kama ndugu. Hiyo ndio maana ya kumkabidhi. Haleluya, haleluya, haleluya. Tumalizie au tuishie hapa? Tuendelee kesho kutwa. Tumalizie sasa mambo ya kuangalia hapa. Anasema mwili uadhibiwe. Neno mwili nitamaliza hapa, msijali. Neno mwili ni neno la Kigiriki hapa, mwili uadhibiwe ni neno la Kiswahili nani, Kiingereza flesh, ambayo ni sarx, Kigiriki sarx, S A R X, S A R X, sarx, ambayo ina maana kadhaa.
Mwili uadhibiwe, the body, the flesh. Ili neno flesh ina maana nyingi. Ina maana nyingi. Ngoja tuangalie sehemu ilizotumika, alafu nitakutajia maana zake. Ina maana ya mwili kama huu wangu, flesh, body, mwili kama huu wangu unaoshikika. The flesh ina mistari mingi sana, mwili, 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 au kitu cha mwilini, au nia ya mwilini. Nia ya mwilini ni nia inayopingana na neno la Mungu. Nia ya mwilini inaitwa flesh, nia ya mwilini. Kwa au nataka nisome hii, au wa carnality. Unajua carnality, a carnal mind ni ufahamu unaopingana na neno la Mungu, carnal. Kwa mfano kwenye Warumi 7:25, Warumi 7:25 anasema, Warumi 7:25, 7:25 Warumi, tasoma hapa 7:25. Anasema hivi: namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi. Pale mwili pale sio mwili wa kawaida, ni ufahamu. Ni ufahamu unaotokana na ufahamu wa sheria ya dhambi na mauti. Ufahamu, carnality. Warumi 8:7, 8:6 ametaja pia hapo. Amerudia tena kwenye maeneo 8:6. 8 anasema 6 anasema kwa kuwa nia ya mwili ni mauti. Nia ya mwili, carnal, C A R N A L, carnal, carnal. Kwa nia ni mtazamo. Kwa flesh inaweza ikawa mtazamo. Tunakubaliana eh? Yeah. Kwa flesh ni mtazamo. Kwa mazingira haya, kwa sababu ina maana nyingi, maana hapa ni mtazamo. Hata na 7, 8:7. 7 anasema hivi, 8:7 Warumi, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Ile nia ya mwili. Kwa nia ya mwili ni the carnal mind, ndio ilivyoandikwa hapo. Kwa hiyo ni ufahamu unaotokana na upinzani dhidi ya neno la Mungu. Carnal mind, carnality, a carnal man. Kwa sababu mwili pale inazungumzia, nia ya mwili inazungumzia kile kinachopingana na neno la Mungu. Ndio maana ya carnality. Carnality is to be against the word of God. Kwa sababu anasema mkiufuata mwili, if you follow your carnal mind, hamwezi kutimiza mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo anaposema mwili pale uadhibiwe, maana yake ni kudestroy ule mtazamo wake. Nimekuambia mfano, kama mtu anasengenya watu katikati ya kanisa na akawa anapingwa continuously na watu wengine, ule ufahamu wake unaanza kuwa destroyed. Haleluya. Kwa yule mtu ambaye alikuwa anaona ni kawaida, anaanza kuona hicho kitu sio kawaida. Tayari ufahamu wake unaanza kujengwa tofauti kwa kudestroy ufahamu ambao ni tofauti na neno la Mungu. That's what happens. Hiyo ndo maana ya mwili kufanya nini? Kuadhibiwa. Roho iokolewe, tunazungumzia wokovu hapa, sio kwenda mbinguni, sio kumpokea Kristo. Siku ya nini? Siku ya Bwana. Haleluya. Kwa sababu siku ya Bwana kuna wokovu pia. Sio wokovu wa kuokoka, no. Ni kuokolewa kwa kupewa reward. Iko kwenye ile Wakorintho ambayo tulisoma saa zile. Ndio maana pale anasema basi matendo ya mwili ni dhahiri: uasherati, uchafu. Ndio maana unaweza ukawaza katika fahamu zako uasherati, si ndio eh? Kwa ni zaidi ya kutenda, kwa ni ufahamu. Haleluya. Haleluya. Ndio maana mbele anaendelea kwa kusema kujisifu kwenu si kuzuri. Hamjui ya kwamba chachu kidogo huchachua donge zima. Kwa hiyo tushajua hiyo chachu ni nini? Ufahamu au mtazamo alionao. Inachachua donge zima maana yake nini? Itaathiri kanisa zima. Basi jisafisheni mkatoe ile chachu. Anaendelea kuelezea pale. Na ndio maana hapo mtu anaweza akafikiri hapa huyo mtu anatakiwa atengwe kabisa. Ngoja tuone alivyosema hivi. Basi mstari wa 19, nawaandikia kwa waraka wangu, nawaandikia katika waraka wangu kwamba msichangamane na wazinzi. Mzinzi hapa nani? Huyo ndugu, si ndio eh? Nasoma Wakorintho wa kwanza 5 bado mstari wa 9.
Naliwaandikia katika waraka wangu kwamba msichangamane na wazinzi. Mtu mmoja aliniuliza, sasa aposto, sasa kama ni mume wangu eh? Hivi unajua mtu kwa huu mstari wamefunga ndoa zimevunjwa kabisa. Mtu mmoja aliyeokoka na mume wake akawa hajaokoka. Akasema msichangamane na wazinzi. Akasema sisemi, unaona mstari unaofuata eh? Sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii. Kashatofautisha. Kwa hawa wazinzi ni wazinzi gani? Kama sio wa dunia. Kanisani. Mmeona alivyotajwa eh? Sisemi kabisa msichangamane na wazinzi wa dunia hii au wenye kutamani au wanyang'anyi. Umeona anavyopanua eh? Kwa anaye mnyang'anyi pia anaweza kabisa shetani. Sawa eh? Au wenye kuabudu sanamu anaweza kabisa shetani pia. Maana hapo ingewalazimu kutoka katika dunia kama anazungumzia kuwaepuka watu hao. Saidie hapo. Ingewalazimu kufanya nini? Kutoka kwenye dunia hii. Kwa sababu ukitoka barabarani hapo kwenye daladala unakutana na nani? Wa kutosha eh? Wazinzi, waasherati, waabudu sanamu, wanyang'anyi. Okay, kwenye kazini kwako naweza kaa kuanzia bosi mpaka afisa mwenzako au meneja mwenzako. Kwa hiyo waache kazi. Paulo akasema kama ningekuwa namaanisha hivyo, maana yake mtakiwa muondoke wapi? Duniani. Lakini I don't mean that. Hallelujah. Akasema hivi, lakini mambo yalivyo, mambo yalivyo, maana yake according to this situation, nawaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu Adelphos, akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi. Ameongeza sasa, tusishie na wazinzi tu. Kwa wanaofukuzaga wanafukuzaga wazinzi tu. Tena sio wazinzi wote, wazinzi ambao mimba imeonekana. Lakini wazinzi wa rejareja hawaonekani, wale wa jumla jumla na watafuta. Anasema au mnyang'anyi au mtu wa namna hii, anasema msikubali hata kula naye. Sasa maana ya nihusu nini kwa hukumu wale walio nje? Ninyi hamumhukumu hao walio ndani, lakini hao walio nje Mungu atawahukumu. Ninyi muondoeni yule mbaya miongoni mwenu. Tindi. Tumfukuze. Sasa twende taratibu. Kutokula naye iko kwenye maandiko vya kutosha. Yesu alikuwa anaambiwa amekula, anakula na nani? Na wenye dhambi. Kesi aliyopewa Petro alipoenda kwa Kornelio, wametumia lugha gani? Amekula na mataifa. Kwa kula ni lugha ya kuambatana au kukubaliana. Kwa kutokula naye sio kwamba mkiwa mnakula chakula anamwambia wewe toka. Ni figure of speech. Unaona sasa umuhimu wa kuangalia figures of speech. Ngoja nikwambie, akija ana njaa unamnyima. Okay, ngoja niulize. Mwamini asiye na mwenendo mbaya, akiwa hana hela, ana njaa, unamnyima? Mnanielewa jamani ninachomaanisha? Unaweza kumnyima chakula? Ngoja nitakuonyesha mstari. Wathesalonike wa pili. Tunamalizia leo hapa jamani. Wathesalonike wa pili. Asiyefanya kazi na asili iko wapi? Asiyetaka kufanya kazi asili iko wapi? Wathesalonike wangapi? Mlango wa ngapi? Kuanzia 10 eh? Paulo ametoa maagizo pale. Anasema kwa kuwa wakati ule tulipokuwa pamoja kwenu tulioagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile. Hajasema anyimwe. Kama hataki kufanya kazi na chakula pia asile. Hajasema asiyetaka kufanya kazi msimpe chakula. Haya ni maelezo kwake. Kwamba jamani, hutaki kwenda kufanya kazi, mezani usije. Hajaambiwa mnyimeni chakula, tofauti. Anaambiwa yeye, kama upendi kufanya kazi acha kula. Anaambiwa nani? Yule ndugu. Okay. Maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, Lakini hujishughulisha na mambo ya wengine. Actually, Kiingereza anatumia wanaita busy bodies. Watu wanapeleka pepere pepere tu house to house. Ukisoma Message utacheka sana. Waenda nyumba kwa nyumba. Mwenzangu, habari. Actually ndo wasengenyaji wao. Asemaje? Basi tuwaagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo watende kazi zao kwa nini? Kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe, sio wanadoea. Akasema, lakini ninyi ndugu, msikate tamaa katika kutenda mema. Maana yake msije mkatumia kigezo hicho ya mwenendo wao mbaya kuwa wabaya. Umeelewa eh? Yaani unachukua advantage ya kwamba kuna maonyo yametolewa kwa wasiopenda kufanya kazi, unaamua kwa mchoyo. Umesoma hapo eh? Nataka niseme wachoyo mpo, kumbe hawapo hapo. Anasema hivi, na ndio maana amesema hivi, na ikiwa mtu awaye yote halishiki neno letu la waraka huu, jihadharini na mtu huyo, wala msizungumze naye. Kwa ameeleza. Sawa? Msimpe airtime. Kwa nini msimpe? Kwa sababu anazunguka nyumba kwa nyumba kutafuta nini? Maneno maneno. Mpe breki. Kwa akianza tu kufunua kinywa kuanza kupiga stories za watu, unaambia mwenzangu, umemaliza assignment uliopewa? Kama alipanga kae masaa 3, robo saa haitoshi. Akileta tu habari za happy, unamwambia kusanyiko la Roho Mtakatifu atakiwa tupewe lingine jamani. Ile ulionaje lile aisee, kwa kweli Mungu ni mwema sana. Wanafunzi wako wanaendeleaje? Unaona eh? Kila akileta jambo ambalo lijengi, unampeleka kwenye jambo linalojenga. Anaacha kwa busy board. Kwa sababu Biblia haikatazi Wakristo kutembeleana na kujengana. Lakini anaita busybody kwa sababu it is busy for nothing. They are talking nonsense. Asema wala msimzungumze naye apate kutahayari. Lakini 15, lakini msimhesabu kuwa adui, bali mwonyeni kama ndugu. Kwa kigezo cha haya yote ni upendo, sio uharibifu. Umeona? Mmeona inafanya kazi eh? Yeah. It's something that edify, kitu ambacho kinajenga watu. Haleluya. Haleluya. Nitasoma na Tito 1:5. Paulo alikuwa anamwagiza jambo 5 na sema tunaenda 13 na 14. Tito 1:5, 13 na 14. Kwa sababu hii nalikuacha Krete ili watengeneze yaliyopunguka na kuweka wazee katika kila mji kama nilivyokuamuru. Mstari wa 13. Ushuhuda huo ni kweli. Kwa sababu hiyo uwakemee kwa ukali ili wapate kwa watu wazima katika nini? Katika imani. Wasikize hadithi za Kiyahudi wala maagizo ya watu, wajiepushe na yaliyo kweli. Kwa ni maonyo haya ili wawe wazima katika nini? Imani. Asema pia kwenye Wakorinto wa pili 13 hiyo hiyo. Wakorinto wa pili 13, Wakorinto hiyo wa pili, Wakorinto nyingine, Wakorinto wa pili 13:10. Paulo anaandika kwenye waraka mwingine anasema hivi, kwa sababu hiyo naandika haya nisipokuwapo, ila nikiwapo nisitumie ukali kwa kadri ya uwezo ule niliopewa na Bwana, kwa kujenga wala si kubomoa. Umeona lengo la haya yote? Kwa kujenga wala si kwa kubomoa. Kwa maagizo haya yote ni kwa ajili ya ujenzi, yanafanyika kwa upendo, na ndugu huyo anayesaidiwa asichukuliwe kama adui. Maana yake asiwe gumzo kati ya waamini, ndo amsengenye zaidi. Mkazo wa Paulo ni kutomhesabu kama adui, ila wazo lake au mawazo yake, mtazamo wake na mwenendo wake, huo mwenendo unaweza kuwa adui kwa kanisa. Kwa hiyo lishughulikiwe na kanisa lisikae kimya. Haleluya. Kwa hiyo no glorying, no supporting. Be against it. Fight what is wrong immediately. Don't fight a person. Kwa Paulo anasema tuna deal na kupingana na karakta za watu, hatupingani na watu.
Haleluya. Tuna deal na nini? Na character za watu, hatu deal na watu. Ndio maana mtu akiwa ametembelewa na mdudu, unapomtoa unamtoa kwa makini ili usimuumize huyo mtu wakati unamtoa mdudu. Umeelewa eh? So you deal with a problem without destroying a brethren. Una deal na tatizo bila kumharibu ndugu. Ndio maana yake. Ndio lengo la maonyo. Mwisho wa siku, mawazo yasiyofaa yaondolewe katika kanisa, yaondolewe katika fahamu wa mtu aweze kujengwa. Hiyo ndio lengo lake kubwa. Kwa lengo ni kwamba kama wote tunajua mtu akiwa na mwenendo usiofaa, lazima tupingane na hiyo tabia, tupingane na huo mwenendo, ni kumsaidia yule ndugu. There is no hate, it's just the work of love. Tukifanya hivyo, tunalichunga kanisa la Mungu, tunamtunza na huyo mtu na tunawatunza ndugu. Tunatunza injili pia na muonekano wa injili mbele ya wasioamini. Tumeelewana mpaka hapo? Hiyo ndio sababu ya maneno anayotumia Paul. Kama angeangalia hao watu ambao Paulo anataja, wengine ni viongozi. Paulo anasema msimuunge mkono. Mtu anayeongoza harakati yote isiyo sawa kwenye kusanyiko, akikosa wafuasi, harakati inakufa. Inafanya nini? Maana harakati sio harakati mpaka kuna nini? Mpaka kuna watu. Na kiukweli harakati ulioanzisha ndani ya kanisa haiwezi kuwa na nguvu kama huungwi na walio kwenye kanisa. Sasa wasioamini ukishare nao, si wanatupinga tu siku zote. Lakini waamini wengine wakiipa chapuo inapata nguvu. Na akipewa support na watu wawili watatu inakuwa more powerful. Yule mtu anakuwa amekuwa destroyed. How do we help wenzetu wanaoenenda katika mwenendo usiofaa? Mmoja, kama wamegafilika, maana yake sio mwenendo wao, hawafanya sio kwa makusudi au kwa kusudia, wamefanya mambo wanayojutia, warejezeni kwa moyo wa upole. Lakini ikiwa mtu amejizoeza kuwa mpinzani, kwenda kinyume na neno la Mungu, mtu huyo muwe kinyume naye. Usimpe airtime, usimpe nafasi. Constantly be against him or her. Mpaka afanye nini? Apate kutahayari. Neno kutahayari tusema maana yake nini? To turn about, to think again. Hallelujah. Hallelujah. Kwa sababu there are so many reasons kwa nini watu wanakuwa na mwenendo usiofaa. Hata mtu akiwa offended huwa anatafuta watu wa kuwashirikisha. Akiwa offended tu, amekwazwa. Kakwazwa tu na mama mchungaji, lakini atakayoyaanzisha anahakikisha ana destroy watu. Ana destroy watu. Na sometime kwenye surface, nyuma ya chini ya carpet, huwezi kuona nia ya mtu anayofanya jambo. Huwezi kuona. Mtu anaweza kama amekwazwa, lakini anavyo present kwako sio kama amekwazwa. Anataka uone kitu kingine. Hivi unamuelewa Benedict pale? Ila kiukweli ana shida na Benedict. Lakini atakuonyesha, atakuwa anatafuta errors tu za Benedict ili apoteze image yake. One person after the other. Church inakuwa na offense. Watu wanakuwa wanaangaliana kwa majicho haya. Yaani kuna namna fulani tu watu wanaangaliana, alafu elewe what is going on yani. Uinjilisti utaenda hapo? Huwezi kwenda uinjilisti. Ni ngumu. Lakini when the church has free people, uinjilisti unafanyika vizuri. Wanafunzi wanafanyika vizuri. Injili ya Yesu inaenda mbele kwa nguvu zaidi. Hakuna mtu mwenye grudge, hakuna mtu aliyembebea mtu mwingine awaye yote. Ndio maana hata kama ni unadili na huyo mtu, unamwambia moja kwa moja ili ajue ya kwamba huendi kumsengenya. The moment anaongea against mtu, umeongea naye sala kwanza. Siliwaambia siku ile Yesu alisemaje? Ndugu yake akikosea, muite. Ndio process, muite mwenyewe umuonye. Kwani apostle sio ndugu yako? Mchungaji wako sio ndugu yako? Yeah, huyo ni Adelphos, si ndio eh? Hata kama you are leader, can he make mistake? Mfuate, muonye. Mwambie baba, ile pale uliofanya haikuwa sawa. Hiyo ndio kumheshimu ati. Bora akosea mbele yako, akikosea mbele ya nyomi nyingine. Alipewa mkutano fulani hivi mbele ya watu 5,000, katoa boko hilo.
Mimi nilijuaga tu siku moja atakuja kuchemsha hiyo eneo, maana hajuagi. Mbona unafanya kazi ya shetani see? Unasubiria mtu angukie kwenye mto unasema nilijua tu. Sasa kazi yako, yaani unaona kama una neno la hekima. Una neno la hekima ambalo halifanyi kazi. Eti nilijua tu. Umeona? Kwa hiyo inamsaidia kabisa. Haleluya. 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 Tumeelewana mpaka hapo? So at the end of the time, muda mwisho wa siku, injili inaenda smooth, smooth, smooth. It reach many people. Kwa sababu hakuna offense katikati yetu. Haleluya. Sasa sikiliza, kama kila mtu akipractice hii ya kutobeba offense, kudeal nayo immediately. Pigie mtu simu, mwambie, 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 mweleze, mweleze bila kubeba chochote moyoni. You live a very peaceful life. Unaambiwa rejoice katika roho, lakini anayeongoza unamchukia. Leo. Haleluya. Umejengwa? Unaweza ukasimama.